Tena katika jina la Yesu katika vipindi vyetu vinavyoendelea katika kipindi kinachoitwa Mkate wa Leo, na bado tuna mwendelezo wa somo la kumwabudu Mungu kwa majina yake. Bado tunaendelea na kuendeleza majina, kujua majina ya Mungu wetu na maana yake, kufahamu maana ya majina hayo na matendo makuu ya Mungu katika kupitia majina hayo. Leo tunaingia sehemu ya nne. Mara ya kwanza tulijifunza juu ya jina Adonai, lakini mara ya pili tukajifunza juu ya jina liitwalo Elohim, lakini ya tatu tukajifunza juu ya jina liitwalo El Elyon. Lakini leo tunajifunza jina la Mungu wetu, jina la nne. Nilisema ana majina mengi, lakini leo tuko jina la nne linaitwa Elgibo. Elgibo maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Elgibo maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Hebu tuendelee na mtiririko huu, na hii ni EWC TV kutoka FPCT Mtoni Kijichi, Elgibo Worship Center. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Elgibo. Kwa nini Mungu wetu amepewa jina hilo? Kwa sababu ni kweli Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Anajitokeza katika maeneo mbalimbali akijionyesha yeye mwenyewe ni mwenye nguvu. Maeneo mengi amejinasibu akiwa yeye ni Mungu peke yake mwenye uweza wote, hakuna mwingine awaye. Na ndio maana anapenda sisi tumwabudu yeye pekee. Na hapa tunamwabudu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote, lakini mamlaka ina yeye. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Anatufundisha namna hii tupate kumjua kwa kina na kwa undani. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 147 mstari wa 5 inasema kwamba Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu. Maana yake mwandishi wa Zaburi alifahamu hivyo baada ya kumwona Mungu akimtetea, akimpigania maeneo mbalimbali. Lakini alijua hata historia ya Mungu wetu huko nyuma ya kwamba ameweza kupigana sana kwa ajili ya watu wake ili awakomboe watu wake, ili awatoe kwa mikono ya shetani. Lakini si hivyo, hata katika vita ya kawaida wanadamu waliomjua Mungu walimtegemea Mungu, na Mungu akasema nao ya kwamba niko mimi Mungu nitafanya. Maana anasema vita sio vyako, vita ni vya kwangu. Kwa hiyo kama ukijua kwamba vita sio vya kwako, vita ni vya Mungu, hautajitetea mwenyewe, utaamua kumwomba Mungu ili Mungu aseme na wewe afanye badala yako. Lakini katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema waziwazi kwamba tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Lakini kubwa zaidi ambayo tunajifunza leo kutoka Mshauri wa Ajabu, anasema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo hata Isaya aliona hiyo, alifahamu, alijulishwa kwamba yuko Mungu mwenye nguvu na hakuna Mungu mwingine ambaye ana nguvu. Na huyu Yesu Kristo tulisema Wakristo tunaamini ya kwamba yeye ni Mungu pia, Mungu katika nafsi ya pili, Mwana. Kwa hiyo yeye anatokea kama Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo tumefundishwa kwamba huyo Isaya anatufundisha kwamba Mungu mwenye nguvu ni yeye peke yake na hakuna mwingine. Hakika huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Kama tulivyoona kwenye Elohim kwamba Mungu wetu ni Mungu muumbaji, hivyo hivyo naweza nikaeleza ya kwamba katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 28 Biblia inazungumza juu ya uumbaji wa Mungu. Pale tunaweza kuona ya kwamba hakuna Mungu yeyote aliyeweza kuumba mbingu na nchi. Peke yake Mungu Jehova, peke yake Mungu huyu tunayemwabudu anastahili, huyu ambaye anastahili tumwabudu peke yake ndio aliumba mbingu na dunia, mbingu na nchi. Ana nguvu za kufanya kazi hiyo. Hakuna Mungu mwenye uweza tena, yeyote hajatokea. Wengine wote watafanya vitu ambavyo tayari Mungu ameshakuvifanya. Anaweza akatupa akili kutokana na vile alivyoviumba, kutokana na ardhi aliyoiumba tayari. Tukatoa dhahabu tukatengeneza pete. Huo si uumbaji, ni utengenezaji tu. Tukachukua chuma katika ardhi tukatengeneza injini za magari na vyovyote viwavyo, lakini huko ni kutengeneza. Lakini uumbaji una Mungu peke yake. Hiyo peke yake ni nguvu ya ajabu ambayo haijapata kutokea mahali na haitaweza kutokea, maana peke yake yeye anaishi peke yake, ndiyo mwenye hizo nguvu za namna hiyo. Lakini yako maeneo ambayo Mungu Jehova ameonekana ni mwenye nguvu. Tunataka kwenda kuona maeneo ambayo Mungu mwenyewe anajiita ni mwenye nguvu. Lakini cha kwanza, yeye Mungu mwenyewe kama nilivyosema, anajinasibu kwa kujieleza waziwazi. Kisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, anazungumzia habari za kupita kwa nguvu zake akiwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri baada ya Farao kukataa kuwatoa wana wa Israeli waondoke waelekee kwao. Biblia inasema Kutoka 12:12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, na nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndiye Bwana. Anajinasibu Mungu wetu, ana uwezo wa kufanya mambo hayo, ana nguvu ya kufanya mambo hayo. Halafu anamalizia kusema mimi ndiye Bwana. Maana yake hakuna mwingine, peke yake ni Bwana. Na Bwana hii ya Bwana ya Mungu inaandikwa zote kwa herufi kubwa kuleta msisitizo kwamba huyu ndiye Mungu pekee mwenye nguvu. Lakini tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 3:11 hadi 14, Musa anaanza kuulizia, je, maana alipotumwa kwenda kwa Farao akasema, sasa mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Lakini Mungu akamhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja naye. Ukisoma vizuri, atakuwa pamoja naye, atakuwa anamsindikiza, atakuwa yuko hapo karibu akimsaidia katika mambo yote. Musa aliposhakia shakia, Mungu akamhakikishia juu ya uwepo wake. Uwepo wa Mungu ni aina ya nguvu ya kipekee. Musa alipohakikishiwa, bado aliuliza maswali, kule nikienda nitawaambia ni nani aliyenituma? Mungu akasema mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Maana yake yuko, alikuweko, amekuwepo na ataendelea kuwepo huyo kabla ya vitu vyote, kama tulivyoona kwenye Elohimu uumbaji wake, yeye alikuwepo. Maana yake nini? Yeye ndiyo mwenye nguvu zote, ana uwezo juu ya mambo yote aliyoyaumba, ana mamlaka juu ya mambo yote aliyoyaumba. Lakini pia ana nguvu juu ya haya. Hakuna chochote kitakachojitokeza ambacho kitaonesha ya kwamba chenyewe kina nguvu kuliko Mungu. Mungu pekee, niko ambaye niko, huyo waambie amenituma. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, Daudi anamsifia Mungu pia. Zaburi 24 mstari wa 6 hadi wa 10 inasema, E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Maana zimekuwako tokea zamani. Maana mwenye nguvu ya kurehemu, mwenye nguvu ya ukumbukumbu ya kufanya vizuri ni Bwana Mungu peke yake. Lakini ya tatu inazungumza juu alivyowatoa wana wa Israeli Misri kwa mkono wake. Kutoka 12:29 hadi 38. Biblia inasema usiku wa manane ule, kama tulivyoona mwanzo, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote. Sasa utekelezaji unafanyika. Akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa na wazaliwa wa kwanza wa wanyama wote. Nguvu hiyo Mungu wetu alikuwa nayo na akaitekeleza pasipo tashwishi yoyote. Lakini ya nne, hata sauti yake peke yake ina nguvu. Daudi alifahamu hayo. Zaburi 29 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema sauti ya Bwana ijuu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yaivunja vunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanon. Oh, haleluya! Mungu wetu ana nguvu, hakuna kitakachosalia anaposimama Mungu wetu, anapokikalia kiti chake cha enzi. Adonai anapokikalia anakuwa na nguvu ya ajabu. Nimesema Adonai ni pamoja na hukumu, pamoja na sheria, pamoja na kufanya maamuzi ya nguvu. Na nilisema sauti ya mwisho ni ya Mungu peke yake, na yeye ni msemaji wa mwisho mbinguni na duniani. Huyu Mungu wetu ana nguvu za ajabu. Baada ya kuona mambo hayo kwa Mungu wetu, yeye ni nani na anajinasibu vipi, lakini pia tutakwenda kuona mambo 7 ya kuzingatia kuhusu huyu El Gibbor. Mambo 7 ya kuzingatia kuhusu El Gibbor, Mungu mwenye nguvu. Ya kwanza, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na sio kwa ulegevu. Maana yake ni kama tunaambiwa tunahitaji kuwa na nguvu na sio ulegevu. Tunapotaka kuuteka ufalme wa Mungu, tunapoishi katika wokovu, lazima tuwe na nguvu ya Mungu. Huko nyuma nilisema namna ya uumbaji na namna ya jinsi Mungu wetu mwenye uweza, nguvu ile aliyoiweka ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio walegevu au dhaifu, ni wenye nguvu. Biblia katika kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 16 inazungumza wazi, nasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu, sio kwa ulegevu. Na kwa jinsi hii tunatakiwa tuwe na nguvu ili tuweze kuuteka ufalme wa Mungu. Hata tukiwa hapa duniani kuna namna ya kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa mabavu au misuli. Lakini Mathayo 11:12 inasema hivyo hivyo kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Haleluya! Lazima uwe na nguvu, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, lazima uwe na nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu. Lakini ya pili, Roho Mtakatifu ni nguvu tuliyopewa na Yesu Kristo. Na kumbuka, pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya lolote. Pasipo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu iliyotumwa. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 11 hadi wa 12 inazungumza inasema watakaowapeleka ninyi ndani ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwa maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema. Mstari wa 12 nasema kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Hii ni nguvu ya pekee na ni nguvu ya ajabu ya kupata maneno pale pale. Ni aina ya nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha, sio vivi hivi tu. Lakini ukisoma Yohana 14:26 inazungumza juu ya habari ya hiyo hiyo, lakini Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4 inazungumza juu ya habari hiyo hiyo. Yohana 14:26 inazungumza pia habari ya nguvu ya kufundisha. Roho Mtakatifu atawafundisha na sisi tutafundisha kama ninavyofundisha saa hii. Tatu, tunashinda vita mbalimbali kwa nguvu za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57. Wakorintho wa kwanza 15:57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ushindi haupatikani pasipo nguvu. Vitani watu Wanapimana nguvu vitani, watu wanasimama kwa sababu ya nguvu ili waweze kushinda vita. Sisi katika vita vya kiroho tunashinda na zaidi ya kushinda, maana yuko aliyetupenda kwa ajili hiyo, yuko Yesu Kristo Bwana wetu, yuko pamoja nasi, hivyo tunashinda. Lakini kitabu cha Warumi pia sema, lakini Rumi 8:37 sema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ya nne, Yesu alikuwa na nguvu si za kawaida. Ukisoma kitabu cha Luka 11:14 hadi 18 inasema naye alikuwa akitoa pepo bubu, na alipokuwa akitoa pepo bubu, yule mtu aliyekuwa na pepo bubu akaanza kuzungumza. Wakashangaa, wakaona ni maajabu, inakuwaje? Wakaanza kumwambia huyu anatumia nguvu za Beelzebuli, anatumia nguvu za Beelzebuli, yaani shetani mkuu. Lakini yeye akasema kama ndio natumia hizo nguvu, basi huo ufalme umefitinika. Lakini kama natumia chanda au kidole cha Mungu, basi ujue ufalme huo umekwisha. Uko ufalme mwingine unaokuja, ufalme wa Mungu mwenye nguvu, El Gibo. Huyo ndiye mwenye nguvu za kutoa mapepo na kila magonjwa. Hiyo ni nguvu ya aina ya pekee. Haleluya. Lakini tano, Yesu alifufuka kwa nguvu za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 sema, naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa uweza wake. Bwana alifufuliwa na sisi tutafufuliwa tena kwa uweza wake, maana ni nguvu ya Mungu inayofufua, sio kingine, ni nguvu ya Mungu inayofufua. Na pia namba 7 inazungumza juu ya Mungu pia anataka sisi tujigambe, tuwe kifua mbele, maana yeye ndio yuko pamoja nasi, anatutetea, anayetupigania, anayetulinda kwa nguvu zake. Kwa nguvu zake anafanya hayo yote. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, nasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yake tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Lakini Ayubu 19:25 inasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Maana pamoja na hali aliyokuwa nayo Ayubu, anajua yuko mtetezi wake, yuko mteteaji wake, yuko hai. Maana yake ni mwenye nguvu, anaweza kumtetea. Lakini ya 8 inasema neno la Mungu lina nguvu na ni kama moto, na ni kama moto. Yeremia 23:29 inasema, je, anauliza swali hapa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Maana yake Mungu wetu ni mwenye nguvu, ana uwezo wote, yeye ni moto. Tena Waebrania 12:29 anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana yake ni nguvu ya ajabu, ni kama moto. Unajua wakati mwingine moto ukishamiri watu wanashindwa kuuzima kwa sababu moto umeingia namna fulani ya uwakaji wa tofauti, na hapo kuuzima ni shida. Tumeona matukio katika nchi mbalimbali, watu wameshindwa kuzima moto kwa sababu ya hali ya moto ulivyo mkali. Mungu wetu ni moto ulao, ni nguvu ya moto ikutoayo katika eneo ambalo si sahihi kama umetingwa na mambo. Lakini nimalizie, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, kumbe Mungu anataka tuwe karibu naye ili atutetee. Yakobo 4:8a, Mungu wetu anazungumza habari hizo. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 9 inazungumza juu ya Asa mfalme aliyemuona Mungu baada ya kumtegemea yeye, nguvu zake zikafanya kazi na kuweza kushinda, na watu wakaanza kumuona ya kwamba si wa kawaida. Mungu wetu ni moto ulao. Ndugu msikilizaji, ninakushukuru kwa kunisikiliza juu ya mafundisho haya leo. Kumwabudu Mungu kwa majina yake. Leo tumejifunza juu ya jina la El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Ninakukaribisha tena katika mafundisho haya yanayoendelea kila siku yakiitwa Mkate wa Leo. Huu ni mkate wa leo, chukua ule ufaidike. Hii ni El Gibo Worship Center TV. Tunapatikana FPCT Mtoni Kijichi, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana sana sana, mtu wa Mungu. Amen.